Unavyowaona wanahepa, wanavyomsindikiza mwenzao, wengine wana furaha, wengine wana huzuni, siwaelewi elewi. Kwanza wale ambao wana huzuni siwaelewi zaidi, kwa sababu anaenda kwa sababu kesho yake wanaweza kupata maendeleo mazuri na wanaweza kupata mambo mazuri zaidi. Tumtakie tu safari njema kiongozi wetu Eiba au Shabani. Mabesti wake pia wamekuja hapa kumsindikiza kwa sababu waliishi naye kwa ustaarabu na uzuri, waliishi naye kwa upendo. Pia wale ambao wanatarajiwa nao kuondoka wanaepa, wazidi kuwapenda ndugu zao. Endapo watakapofika huko wazidi kuwakumbuka ndugu zao pia. Mambo ndo kama hayo, tunamsindikiza ndugu yetu mwana EPA TV. Eneza popote amani. Habari za mida wapenzi watazamaji wa EPA TV. Aliyepo mbele ya jicho la moyo ni Queen P, bila kusahau kiongozi wetu hapa. Tunamsindikiza leo hii anaenda huko nchi ya tatu. Tupo dipacha hapa. Vipi?
Ya, safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kipindi ulivyoona mabango yamebandikwa, kipi ulichopata shauku sana ndani ya moyo wako?
Ya, cha kwanza nilifurahi sana maana ni sana sana kempu ni kitu ambacho kila mtu anakisubiri kwa hamu. Kwa hiyo mimi kuona mabango nilifurahi sana kabisa.
Furahi, mbona mimi nimehuzunika kwa sababu ni mtu muhimu wetu, tunakuacha. Leo hii tunakusindikiza kweli, tuna manunguniko makubwa hata kama licha kweli unafurahi wewe. Wewe unaweza kuniambiaje kwa sababu mimi nimenungunika. Kama umefurahi umefurahi kivyako.
Ya, naweza nikasema ni mapercent, kuna percent fulani za huzuni na percent fulani za furaha. Kwa hiyo hiyo iko hivyo.
Kama percent ngapi za huzuni? Maana umefurahi sana wewe.
Huzuni ni 60.
Huzuni ni 60 wakati umefurahi sana.
60 na furaha ni 40.
Furaha ni 40. Ulisubiria baada ya miaka mingapi mpaka leo hii upo hapa?
Ya, ni miaka mitatu.
Miaka mitatu. Mlibandikwa muhimu baada ya miaka mitatu iliyopita.
Yaani tulibandikwa muhimu ilikuwa ni 2021. Ya, kuja kufanikisha ni 2024.
Hii 2024. Okay, poa. Kwenye mlianza mafanikio hayo, mliwahusisha familia ama EPA nayo kwanza ilikutana najua kwamba mnaweza mkaondoka baada ya siku fulani, au kipindi mlivyotoka muhimu EPA ilikuwa najua?
Ya, mwanzoni hawakuwa najua, ila jinsi siku zinazidi kwenda ndo nikawataarifu ndugu zangu wa EPA, maana hii ni familia yangu, siwezi kuweza kuwataarifu kabisa. Ya, ndo.
Ya, una miaka mingapi kwenye EPA?
Ya, na miaka mitatu au minne, maana tokea EPA ifunguliwe mimi nimo hadi sasa. Ya, yani nafikiri na miaka mitatu au minne.
Minne. Kwa hiyo leo hii unaacha EPA unaenda huko mbele. Hivi EPA kambini Nyarugusu hapa ulipotoka, watasubiria nini ama watakuwa na utiari gani wewe kule ambako utakapoenda? Vipi, utawasahau ama utazidi kuwakumbuka?
Ya, cha kwanza siwezi nikasahau familia yangu, maana hii naitaga ni familia yangu ya pili. Ya, kwa hiyo siwezi nikawasahau kabisa kabisa kabisa, siwezi nikawasahau.
Mimi nikikumbuka wengi walivyoenda walikuwa ni hivyo hivyo, waliongea maneno hayo. Na najua sasa hivi wananisikiliza na wananifuatilia. Lakini mwenzenu anasema kwamba hatowasahau, hatowasahau. Kama wewe umejisahau unatakiwa ujikumbushe kwa sababu ni mwenzenu EPA na wafuata huko huko mlipo. Sasa ndugu yangu, majina yako rasmi ya halali ambayo ulizaliwa kwenye kitovu chako uliitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Shabani Mwilo. Ya, ila jina langu la mpira wananitagitaga Eiba Eiba Eiba.
Eiba initial yake ni nini kwanza Eiba?
Ni jina ambalo nilitoa mpirani sana sana huko. Unajua mchezaji mkubwa mimi bana.
Kwani kwanza tuongee kuhusiana na EPA tena turudilie. EPA wewe ulikuwa ni mtu gani kwenye EPA? Ulikuwa memba kawaida ama
Asante sana kwa swali. Ya, mimi ndani ya EPA nilikuwa ni kiongozi. Kiongozi maana EPA zipo sehemu tatu. Zipo sehemu nne tafuta. EPA ipo Marekani, ipo Tanzania, ipo Burundi na ipo Kongo. Mimi nilikuwa ni kiongozi sekretari yani wa EPA Africa.
wa EPA Africa? Ukisema EPA Africa, si Burundi imo na Kongo imo na Tanzania imo. Kwa hiyo sasa tutasema EPA iko kwenye nchi ngapi?
EPA iko kwenye nchi nne, nimeacha Marekani. Maana Marekani ndio inatubeba na ndio kuna bodi kuu kule.
Kwa hiyo umesema sekretari wa Afrika. Kwani kiongozi mkuu ni nani mpaka wewe uwe sekretari? Maana mimi nakujua wewe ndio kiongozi mkuu. Hapo sasa mimi sielewi tena ukianza niambia hivyo.
Ya, kiongozi mkuu wa EPA Africa ni ndugu yangu Bwana Isa Fazili Kisesa, ya na sekretari wake ndo mimi Shabani Mwila.
Ya mchunga hazina.
Ya nafikiri kwenye hilo swala hakuna la wachunga hazina, maana sisi ni kama tunaweza tukasema ma messenger. Tunatoa kitu huku tunakipeleka kwenye bodi kuu, tunatoa kitu huku tunapeleka kwenye bodi kuu. Ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Yaani kwenye niseme Tanzania kuna uongozi wake, Kongo kuna uongozi wake na Burundi kuna uongozi wake. Ila sisi ndio tunawasimamia yani. Wanafanya mambo yao, wakishafanikisha wanatuletea, sisi tunapeleka ripoti bodi kuu. Ndio tulikuwa tunaishi hivyo kwenye EPA.
Okay, neno moja kwa EPA, maana naona muda umeenda, wanataka anza kukuita.
Ya niseme tu ndugu zangu nawapenda sana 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 tu. Maana ukiangalia chimbuko la EPA toka tulivyoanza, nilikuwepo kabisa hadi siku ya leo. Tunaachana hii kidogo, ijapokuwa sio sana, lakini tuseme tunaachana. Niseme ndugu zangu tupo pamoja, sitowatupa. Asante sana.
Waambie pia na wale ambao wanakusubiri kule airport.
Ya kwa wale ambao wanasubiri airport, wanisubiri tu, ila acha kwanza nimalize na ndugu zangu wa EPA sikia leo.
Asante sana, tunashukuru sana. Neno moja kwa EPA.
I love you.
EPA.
EPA for life.
Okay, bye.